ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله
من البدع. إخوة الإيمان،
Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala,
vile vile kumtakia swala na salamu kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah tabaraka wa taala.
Tujue kwamba yule ambaye kwamba atakayejipamba na uchamungu, huyo ndiye aliyefaulu, hata mwisho wake akakufa.
na
Yule ambaye kwamba aliyejipamba na uchamungu, Allah tabaraka wa taala anasema wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema kwa wachaji Mungu. Ayuha nnasu ibadallah, ama hutuba yetu ya leo tutakumbushana na kuelezana juu ya furaha ya ukweli au furaha ya hakika, as-saadatu lhaqiqa, saada ya ukweli ama furaha, happiness ya ukweli. Ndugu zangu Waislamu, fa inna saadata kalimatun khafifatun ala lisan, tujue kwamba hii ni furaha tunazungumza ni neno ambalo kwamba ni lepesi kwa kila ulimi wa mwanadamu. Habibatun ila qalbi kulli insan, furaha kama hii ni kilma ambacho kwamba kinachopendeza kwa kila mwanadamu. Wa hiya shuurun dakhili yahusuhu linsan, nayo ndiyo hisia ambayo kwamba kila mwanadamu anaihisi. Baina jawanibihi yatamathalu fi sakinati nafs, huyu anapokitamka ama anapotajiwa kilma kama hichi anakuwa ni chenye kupigiwa mfano kwa furaha anayopata katika nafsi yake. Vile vile tujue hii furaha ndiyo inayopatikana utulivu wa moyo. Vile vile tujue kwamba furaha ndiyo kukunjuliwa kifua. Wama min insani illa wa huwa yasaa ila tahqiqiha fi hayatihi, na hakuna mwanadamu isipokuwa katika ulimwengu huu anaitafuta hiyo furaha na happiness. Zangu Waislamu, hata yule jambazi, hata yule mwizi, lau ukimuuliza wewe unatafuta kitu gani, atakwambia mimi natafuta furaha. Kuiba kwake ni apate pesa, apate furaha na maisha mazuri. Tujue kwamba ni ipi furaha ya uhakika. Fa aktharu nnas, watu wengi, yadhunnu anna saadata fil mali wa thara, wanadhania kwamba hii furaha inapatikana kutokamana na kuwa na mali nyingi ama pesa nyingi. Wa minhum man yatasawwar anna saadata fi an yakuna lahu baytun fakhir wa sayaratun fakhira, na mtu anadhani kwamba furaha hii tunayozungumza, furaha mtu ni awe na nyumba kubwa, nyumba ya kifahari au awe na gari kubwa. Hii ndiyo furaha anadhani kwamba yeye.
Minhum man ya'taqid anna saadata fi kathrati al-awlad wal ahfad,
Na kuna mwingine ambaye kwamba kando na haya anadhani kwamba furaha ni mtu kuwa na watoto wengi ama kuwa na
wajukuu wengi.
Ndugu zangu Waislamu,
Tujue kwamba fasaadatu laysat fi mali yajma'uhu al-insan, furaha sio kwamba mtu amekusanya mali nyingi. Hao unaona na mali nyingi, ujue kwamba wako ambao kwamba hawana furaha. Furaha si kuwa na mali nyingi, wa illa la saida Qarun. Qarun angekuwa kama ni kweli furaha, yeye alikuwa na pesa nyingi,
fungo zake zikibebwa na wanyama vile ambavyo kwamba alikuwa na hazina mapesa na madhahabu, lakini anasema kwamba lau kama furaha ingekuwa ni mwenye mali, basi Karun angekuwa na furaha. Walaysat fi talabi alwizara, lau kama mtu angekuwa furaha inapatikana katika kutafuta waziri, wal mansab, na cheo, walau kanat dhalika, lau ingekuwa ni kweli hayo,
angekuwa Haman yeye ndiyo mwenye furaha, waziri wa Firaun. Ingekuwa furaha inapatikana mtu kuwa na cheo, kuwa mbunge, kuwa MCA, ama kuwa rais, ama kuwa atakapokuwa yeye ndo rais, yeye ndo kiongozi wa shule, ama yeye atakapokuwa cheo kama hichi, asidanganyike nacho kwamba yeye ana furaha, hajapata furaha kabisa. Lakini kama kweli ingekuwa na furaha, angekuwa waziri wa Firaun. Walaysa fi mataati dunya, na furaha sio katika starehe ya duniani, bali saadatu alhaqiqiyatu fi taati llah, furaha ya kweli inapatikana juu ya wewe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walbu'di anil ma'siyati, na kukaa kando na maasia, allati hiya sababun fil fawzi al-abadi, ndiyo sababu ya wewe kufaulu katika kufaulu milele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna, ambaye kwamba atakayekufa akaepushwa na moto, akawekwa kando na moto, wa udkhila aljanna, na akaingishwa peponi, faqad faz, huyo amefaulu.
yeyote
Wadhalika bi an yasira al-insan,
ni mwanadamu
aendee yale ambayo kwamba yatakayopeleka yeye peponi. Tujue kwamba saada, furaha, sio kwamba uwe na mali nyingi, watoto wengi, wajukuu wengi, ukaona kwamba yule ambaye kwamba hana mtoto wala wajukuu yeye ndio ana furaha, au ukaona kwamba yule mwenye majumba na magari na mwenye pesa ndio ukasema huyo ana furaha.
kwamba
La, inna alqalila min annasi hum alladhina arafu saada, tujue kwamba kuna watu wachache wamekuja wakaifahamu hii furaha ni ipi, faamilu min ajliha, wakaifanyia kazi, wajaalu maqamahum fi dunya,
walipotambua kwamba
haya ni mambo ya kudanganya starehe za dunia, wakaendea mbio, wakajalia hii dunia kwamba ni mazingatio ya akhera, wala haikuwadanganya hii dunia na mapambo yake.
Allah subhanahu
wa ta'ala akasema, man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, yeyote ambaye kwamba atakayependa hii dunia na akaitaka hii dunia,
wa zinataha,
na mapambo yake, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, basi yeye na kuwapatia ambayo kwamba waliyofanya hapa duniani.
tutawalipa kwa yale
Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba saada sio kuwa na pesa nyingi wala wala kuwa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, bali saada ambavyo kwamba lau Muislamu utajipamba navyo, basi ni sababu ya wewe kuwa na furaha.
mali nyingi kunao vitu vingi
Kitu cha kwanza, ndugu zangu Waislamu, al-iman wal amalu salih. Wewe ukitaka furaha ya kweli ni wewe unamwamini, unakuwa na imani ya kisawasawa. Tujue hivi ni vitu viwili vimefuatana, al-imanu billahi wal amalu salih. Kwanza na upate amalu salih, mazuri.
umwamini Mwenyezi Mungu wal na ufanye matendo Lau
wewe Muislamu utafanya matendo mazuri usimwamini Mwenyezi Mungu, hauwezi kupata furaha. Na lau kwamba wewe utamwamini Mwenyezi Mungu na usifanye matendo mazuri, hauwezi kupata furaha. Qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anasema, man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote ambaye kwamba atakayefanya mazuri katika wanaume au wanawake, wa huwa mu'minun, na yeye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah anasema tutampatia maisha Walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Ikhwatal iman, tumeona sababu ya kwanza ya kupata furaha ya ukweli, furaha isiyoisha, furaha ya uhakika. Wewe ni muamini Mwenyezi Mungu na ufanye matendo mazuri. Allah anasema yoyote atakayefanya haya tutampatia maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ambayo kwamba hayana mfano. Ndugu zangu Waislamu, katika sababu nyingine ambayo kwamba tukijipamba nayo itakuwa ni sababu ya sisi kupata furaha ya uhakika, al-ihsan ila al-khalqi bilqawli wal amal wa anwa'i al-ma'ruf.
Sisi Waislamu kutendeana mambo mazuri, mambo ya wema, kumfanyia Muislamu mwenzako mazuri, usimuudhi. Lau kwamba atakuja Muislamu mwenzako anahitaji msaada kwako, ukawa ni mwenye kumsaidia, ukawa haumuudhi, ukamsaidia katika mambo mengi, ukamsaidia na ukamfungulia katika mambo yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala, hii inakuwa ni sababu Allah anakujalia unakuwa na furaha katika maisha yako. Wewe Muislamu wataka furaha, wataka uwe na furaha saa zote kila wakati, basi hakikisha kwamba unamsaidia mwenzako kwa maarifa, unamsaidia mwenzako kwa pesa, unamsaidia mwenzako kumwondoshea matatizo. Basi mwenye kufanya hivi, Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni sababu ya wewe kupata furaha. Kwa sababu gani? Lau kwamba utamuondoshea mtu matatizo yake akawa ni mwenye kufurahika, basi ile furaha atakayohisi na wewe utahisi ile ile furaha ambayo kwamba
alihisi yule mwenzako.
Ndugu zangu Waislamu, katika jambo lingine ambalo kwamba tukijipamba nalo ni sababu ya sisi kuwa na furaha ya ukweli, kwa sababu tumesema furaha si kuwa na pesa nyingi, furaha si kuwa na nyumba nyingi kubwa za kifahari wala magari makubwa. Tumesema furaha ni sisi kwanza tushikamane na kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya matendo mazuri. Vile vile ndugu zangu Waislamu, katika jambo ambalo kwamba tukilifanya itakuwa ni sababu ya sisi kuwa na furaha ya uhakika, ni Muislamu aliendee jambo ambalo kwamba litakalompatia faida kwake, asiwe ni mwenye kufikiria saa zote na kuwa na stress kwamba lao mimi nikifanya kitu hiki itakuwaje. Kuna Waislamu wana miradi fulani wanataka kufungua biashara zao, lakini Waislamu hawa hawa wanaogopa kwamba nikifungua duka mimi, je, biashara yangu itaenda? Je, mimi kitu fulani kitauzika? Wewe Muislamu hakikisha kwamba usirudi nyuma, na ukiwa utashikamana hivyo utaipata furaha ya uhakika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ihris ala ma yanfa'uka, fanya pupa uendee yale ambayo kwamba yanayokunufaisha. Wasta'in billah, na Muislamu saa zote uwe unataka msaada na kinga na usaidizi kutoka kwa Allah, wala ta'jaz. Muislamu asishindwe. Mtume anasema usiwe mwenye kushindwa, usifikirie kwamba nikifanya hivi itakuwaje, kwamba leo kwamba nataka kufungua biashara lakini sije watu wakaiangusha biashara hii. Muislamu akiwa na sababu ya kuendea kitu bila kufikiria, ajue kwamba hiyo ni sababu ya yeye Allah kumpatia furaha. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in asabaka shay'un, na ukafanya kitu mfano na ile biashara haikwenda, biashara pengine ukapata faida kidogo, likakufika wewe kitu, fala taqul, basi usiseme lau anni fa'altu kadha wa kadha, lau kwamba ningejua mimi hata nisingekodisha pale, hata nisingeanzisha biashara pale, ningefanya vingine. Muislamu hatakani azungumze maneno haya, walakin kul, linapofika wewe jambo lolote katika biashara yako, katika kile unachokifanya, useme kwamba qaddara Allahu ma shaa faala, kwamba Mwenyezi Mungu amekadiria na limekuwa. Wala Muislamu asifungue mlango wa shaitani, fa illa taftah amalu shaitani, lau kwamba utasema lau kwamba mimi ningefanya hivi kadha wa kadha, basi unafungua mlango wa shaitani na hautaweza kuwa na furaha. Ndugu zangu Waislamu, sababu nyingine ambayo kwamba tukishikamana nayo ndugu zangu Waislamu ni sababu ya sisi kuwa na furaha ya hakika, furaha ya kweli. Ndugu zangu Waislamu,
Muislamu atakikana an yandhura al-insan ila man huwa asfala minhu. Siku zote sisi tunatakikana Waislamu umtizame yule aliyekuwa chini yako,
Wala yanzuru ila man huwa a'la minhu fi rizqi wa siha, wala usimwangalie ukamtizama yule ambaye kwamba aliyekushinda kipesa. Wewe wataka furaha, lisikushughulishe yule aliyekushinda na pesa, ukaanza kumwekea husda na chuki, ukawa unamchukia Muislamu mwenzako kwa sababu amekushinda na pesa, unamchukia Muislamu mwenzako kwa sababu afya yake iko vizuri. Mtume anasema kwamba sisi tuangalie wale waliokuwa chini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, undhuru ila man huwa asfala minkum, nyinyi Waislamu mwangalie na mwatazame wale walioko chini yenu, kisiha, kipesa, kwa kila kitu. Usimtizame yule ambaye kwamba aliyekushinda. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, Mtume akasema msiwatazame wale waliokuwa juu yenu, fahuwa ajdaru an la tazdaru ni'mat Allah, huenda kule kuwatizama wale walioshinda katika mambo yenu mkazidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kuna watu hawajawahi kushika na ugonjwa, lakini angalia sisi hatutoki hospitali. Ukaanza kudharau mpaka ile neema aliyokupa ya kuzungumza maneno hayo, ukadharau neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia watu wanatembelea magari, watu wana mahonda, watu wana majumba. Muislamu hatakani ahasidi, Muislamu hatakana aangalie yule ambaye kwamba aliyoko chini yake, ndio utaweza kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na utakapofanya hivyo itakuwa ni sababu ya wewe Muislamu kuipata furaha ya uhakika. Ndugu zangu Waislamu, katika sababu ya mwisho ambayo kwamba sisi Waislamu tutakaposhikamana nayo ni sababu ya sisi kuipata furaha ya ukweli, furaha ya uhakika, al-i'timadu wa tawakkul ala Allah. Ni sisi Waislamu katika mambo yetu yote tuyafanyayo tuwe wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe kwamba wamtegemea Allah na huko na mwingine ambaye kwamba unamtegemea. Mambo yako hayaendi mpaka upitie, uangaliwe, upige ramli. Muislamu hatakikani afanye mambo haya na awe yakini kwamba Allah ndiyo anafanya yote na riziki yote ishapangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sisi sote tusibabaike, tusihuzunike, tujue kwamba riziki ya Allah ashaipanga kwa kila mmoja. Hii ni tofauti ya kupata watoto na riziki. Tujue kwamba riziki Allah ashampatia kila mmoja, lakini watoto sio kila mmoja alipatiwa watoto. Allah anasema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Allah anampa zawadi mtu anayemtaka katika watoto wa kike au wa kiume, au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au Allah akawachanganyia. Hii ni tofauti kwamba riziki na kupata watoto. Watoto Allah anawapatia watu wanaotaka yahabu, lakini riziki kila mmoja wetu hapa, hata walioko matumboni mwa mama zao, kila mmoja atapatiwa riziki. Muislamu usibabaike, wala hakuna yeyote ambaye kwamba aweza kula riziki yako. Ukaona kwamba umedhulumiwa, ujue kwamba haikuandikwa ile ni yako. Chakula kimepikwa nyumbani na haukula, ujue kwamba kile hakikuandikwa ufike wewe, haikuwa ni riziki yako. Ndugu zangu Waislamu, sababu ya kupata furaha ya uhakika sisi ni kumtegemea Allah, wa tawakkul ala Allah, na kumwachia mambo yetu sisi na kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, inakuwa ni sababu ya sisi kupata furaha. Allah anasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Lau kama sisi tutamtegemea Allah inavyotakikana, Allah atakuwa ni mwenye kututimizia mambo yetu, mahitaji yetu. Zangu Waislamu, tumekosa sisi kumtegemea Allah, tumekuwa na wasiwasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na binadamu kama huyu utamsikia akisema, kwa nini mimi kila siku nitakuwa maskini? Zangu Waislamu, iko sababu ya Allah kukuweka wewe maskini, na iko sababu ya yule ambaye kwamba unamtizama amekuwa tajiri, iko sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Kuna mambo ambayo yeye hana, lakini wewe uko nayo, mbona unasemi? Tujue kwamba sisi Waislamu tunataka furaha ya uhakika, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkul, lau kama sisi Waislamu tungemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakikana, la razakakum kama yarzuqu at-tayr. Basi anasema Mtume, Allah angemruzuku kila mmoja kama vile ndege. Ndege hawa asili yao kubwa kwamba wanatoka asubuhi wakiwa hawana kitu kwenye matumbo yao, lakini wanaporudi hawa ndege wanakuwa wameshiba. Zangu Waislamu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba sisi lao tungemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakikana, sisi tungekuwa hatuna haja ya kusumbuka wala kuteseka katika kutafuta riziki. Lakini Waislamu wangapi ambao kwamba leo wanateseka? Waislamu wangapi ambao kwamba wanapata matatizo? Ni kwamba sisi tumekosa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakikana. Zangu Waislamu, yote ambayo kwamba yanayofika au unayoyaona ya kufurahisha na kuhuzunisha, ujue yote Allah subhanahu wa ta'ala ashayaandika hayo, wala hakuna mwingine aweza kuyaondosha na au kuwekea isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na muachie mambo yako yote. Lakini ndugu zangu Waislamu, wewe umeshika na ugonjwa ukasema kwamba ni fulani huyu utakuwa ashanifanyizia mambo, fulani huyu ashanifanyizia mambo, lakini wewe badala kwamba umwachie Allah, wewe utakwenda kuangaliliwa kando, utakwenda kwa mganga atakuangalilia, na yeye mganga anataka kula, atakwambia wewe umefanyiziwa kula, atakudanganya, na yeye pia anataka kula. Zangu Waislamu, mambo yote haya, jambo lolote linapokufika la furaha la huzuni, wewe ujue kwamba limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riziki yako usibabaike, katika mambo yako yote, pengine hauna pesa za watoto wako, wewe una matatizo, chakula nyumbani, tawakkal kwa Allah, tegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala usikwenda kubabaishwa huku na huku ukaingia katika shirki na ukawa ni mwenye kuangamia. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya sababu ambazo kwamba amezitaja Sheikh Abdurrahman Saadi. Ni furaha, sababu utakapozishikamana nazo ni sababu ya wewe Muislamu kuwa na furaha. Tumesema kama moja, tumetaja al-imanu billahi wal amalu salih, Muislamu kufanya kumwamini Mwenyezi Mungu na kufanya matendo mazuri. Hizi ni katika sababu Muislamu awe anamwamini Allah inavyotakikana, alafu na afanye matendo mazuri. Hata kama wewe ikiwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa sawa, lakini ukawa katika matendo yako mabaya, muamiliane na watu vizuri, ujue kwamba furaha kama hii huwezi kuipata. Ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kujipamba na baadhi ya sifa hizi ili tuweze kuipata furaha ya uhakika. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا وتشريفا لقبره المصطفى تعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول الحبيب المصطفى فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه، والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة الكرام البررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وأحسن منقلبنا وأيدنا بروحك، ووفقنا لما تحبه
وترضى، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الماضية. اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، ولمن عامر فيه، ولمن ساعم فيه، ولمن ساعم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وادعوه على نعمه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما